Kukuja.
Shetani anaweza kuchukua advantage yetu kwa sababu ya unforgiveness. Ndio, wewe haukunywangi pombe, wewe hauangukangi kwa mitaro, hata kwa kahaba haufanyi, hauwezi enda, hata umaraya, hata kuangusha ndoa za wenyewe, you don't. Tunajua hauvutangi sigara, hata mimi ninajua hauendagi kwa mganga, ninajua wewe uko sawa, lakini kuna nafasi ya shetani anaweza kupata katika maisha yako, na ni inaitwa unforgiveness. Watu wengi wamekuwa captured na ufalme maisha yao, katika maisha yao wameisha. Kwa nini? Wengi ukiangalia ni kutotoa moyo wao ujae Mungu. Forgiveness inafanya face ya Yesu ikuje kwako. Unataka uso wa Kristo uwe kwako? Forgive. Forgive. Na mkumbuke kwenye Biblia, kulingana na Roho Mtakatifu, kwa kunanga vita ya baridi, hakunanga cold war, hakunanga silent battle. Mimi nilisema nimnyamazie, nijiangalilie mambo, mimi sitaongea na yeye, mimi tu acha nikae peke yangu, akinipigia simu sitachukua. Hata kuna watu wanaenda extreme, wana delete namba ya wale wamewakosea. Yaani unafika kiwango cha kublock mtu kwa kitendo amekufanyia. Wewe unafikiria uso wa Kristo ule ulikuwa umekuangalia hivi, umeangalia wapi? Kwa nini shetani asitake advantage ya hilo jambo akuje akugonge? Unforgiveness ni kamlango karahisi sana kale shetani anaingianga katika maisha yetu.